Choche una ball tukumezeshe pitu. Rafiki wa nini na mara mingi mitu. Yeah, akibrae biti na bang kubeng. Niko soba na inanipandisha vela kuber. Na bonga mbaya mbele ya umati mini Murkomen.
The first lady represent Kenya in South Africa EFC fight.
Mm. We.
Hizo ni cage fight. Imetoka hapa kwetu, inaitwa Paris Gethika.
Mm. Mm.
The first man to represent Kenya in South Africa.
Mm.
MMA fight, hizo grappling EFC fight imetoka hapa kwetu.
Mm. Mm.
Hizo ndio 2022 kickboxing championship.
Mm.
Hizo vikombe tuko nazo. Hapa na belt tano hapa kwetu.
Na mna training watu wangapi let's say in a day watu unaweza expect?
Shule kifungo sio inatoka kama so inategemea na numbers na levels hapo.
Eh. Mm.
So si ni wale wase tulikuwaga tuna chai ndio tupate kahawa.
Mm. Mm.
Nikapata na mayouths wako na dreams za kushine kahawa.
Eh. Ndio mistari ndio hizo bado zinakuja.
Si ndio hiyo bana, eh?
Ndio na maana leo jo tumeletewa.
Mm. Kipawa.
Hapa mavijana walikuwa wanakuja kuvuta madre.
Mm.
Kuna dre ingine iliingia Kayole jo inaitwa DB, si fiti.
Mm.
Ni kama siwezi sema ni sijui kama ni heroin ama ni nini.
Mm. Mm.
But mavijana wakivuta wanalegea sana.
Mm.
Sasa unajua pia hii base vile tulikuwa tumeitengeneza ni base cool. So unaona ni ka cool place.
Mm. Yeah.
So mavijana wakatake advantage wanakuja hapa
Hii place imetulia tulia kidogo.
wanakuja ku abuse hizo madre.
Eh.
So hatukuwa fight, tukawachuja tu through artwork, pia tukaweka gate.
At the age of 12 nilikuwa pedi, 13 nikamaster tactics za utapeli, 14 nikavuta form nikakuwa thegi, form ni kuwa pona round kuingiza daily, 15 ghetto youth akona do za kuspendi, kuna form dungia sheri shi na akina Wendi, 16 ndo mabeshte wakaanza kudedi, 17 wakanigwara wakanizamisha neti, same year msupa wangu wakabona baby, 18 still lock kwa hiyo penitentiary, 19 niko free kwa street nikameka entry, nipate na mashunzi tukispend videadly.
Kwa hivyo watu wavute bangi.
Hatujasema hivyo.
Eh.
Hatu advocate for dre yoyote.
Eh.
Kitu tunasema ni kila kitu inakuanga na wakati wake.
Eh. Mhm.
Unaona, huwezi serve two masters at the same time. Masaa ya mboka ni masaa ya mboka. Sasa leo uko zone, kuwa sober, kuwa sober mind, analyze creativity yako, ujue ni wapi umekosea, ni wapi unaenda mbaya. Juu wenyewe ukisemanga ni kufanyanga shughuli ukiwa madre, hata ile siku una mess, hautajua.
Kuna base yetu. Taka tu usitoe wale mavinara pale ndani ndio tu watupe go ahead. Lakini usiwe na pressure.
Yeah, so tuko social hall. I think ukiwa Kayole huwezi kosa kupitia social hall because hii ndio ni kama heart ya most youths hapa hivi.
Tuko kwa social. Sawa.
Kuna gentleman mwenye huko ndani, yeye ndio one of the pioneers wa hizi ma projects zenye ziko hapa kwa social hall.
Sawa. Ngojibonga chea. Sawa, chea atajibonga baadaye, anaogopa ogopa ndio atajipanga.
Hatuja
Sema tupige lap alafu turudi.
sawa. Sawa,
Hakuwa ready.
iko sawa, najua tumepata pia off guard.
Sawa, check hapa sasa tuko kwa social hall yetu.
Mhm.
Si pia hapa kwa hall tumepiga ma artworks.
Mhm.
Come, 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 come. Come, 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 Santo. Dakika moja.
Santo Mwana Menjes akabuya.
Ordinary. Aka check hizo, acha tuendelee hizo. So tumepiga hapa kwa hall pia kiasi.
Unaweza onyesha pale hivyo magrafiti hapo hivyo hatari hatari. Na by the way mnafahamu promoter hawa nani wahenga.
Mnafahamu na tu support bana.
Juu hizi magrafiti mob.
Tumepiga hii ndio hall yetu peke yake Kayole. Una imagine? Ule
You know, hiyo ni scene nyingine ya music video hiyo unaweza piga hapo hivyo.
wasanii wamepiga ma music video hapa wengi.
Unakuja hapo na unarudisha hapo hivyo mkono hapo hivyo. So
Hadi hizi tulipiga hizi za COVID hapa. Hiyo time ya COVID bado.
so hizi ni time ya COVID kusensitize wasee kuambia. Na hii hall inatumika for what exactly, because hizi naona kuna some activities zinaendelea hapo hivyo.
Hii hall waga important mbaya kwa mtaa. Waga ma event wasa wakidai, ma actors, ma dancer, wase wa gym.
Oh.
Kama cheki hata gym fulani tulianzishaga huku, mimi niliwaga boxer huku kitambo.
Bana je.
Tulianzishaga gym fulani lakini sasa watu wako tizi. Najua tizi ni majioni. Lakini kochari kwa hapa unaweza bona nini? Hapa unaona hii logo hii ya Mawings. Hii ni si ndo tulianzishaga kochari.
So kuna mawingu hapo hivyo.
Nakam, nakam, nakam.
I hope atapika hapo ma
Hii sasa hii ilikuwa ni party ya tulianzaga project ya boxing. Na kuna dem fulani alikuwa Los Angeles akabambikaga. Na unajua Los Angeles ukiangalia inaitwa the city of ndio hiyo sasa.
Angel sama. Sasa nyo So mtu anasimama hapo hivyo alafu akani kama kona ni kama kona ma wings bana.
Uko na wings bana.
Unaonaje wasi? Eh? Haya sawa.
Hiyo boxing yetu ilikuwa inaitwa Kayole Wings Miller Boxing Club.
Ah, eh,
Bado inaendeleaga, watu piga tizi.
eh.
Ni vile mimi sasa nimekuwa jo siku hizi jo. Nimekuwa mlezi jo, siingiagi gym.
Hata mimi pia natamani sana kuingia gym.
Khalifa, karibu mtaani.
Sasa huyo ndo kochar pia hapa.
Kochare hapo hivyo naona
Bana.
Mimi ni coach wa Thai boxing.
mko ngangari.
Kunganga mimi coach wa Thai boxing. Khalifa pia ni student wangu, nimemtrainisha finisha.
Kwa hivyo siwezi jaribu kitu yote hapa saa hii. Ah, mimi sijasema tuanze saa hii. Anapiga mpaka chuma eh. Hatuna pesa ya kurepair. Hatuna do.
Hii ni Thai boxing. Hapa ni hapa ni Thai boxing.
Eh.
Hapa so far tunaitwa team hardcore. Tuna 5 title belts.
Okay.
Moja tumeshinda Ethiopia, moja Kasarani four man tournament, mbili Meru na moja hapa hivi.
We. Eh.
The first lady represent Kenya in South Africa MMA EFC fight. Hizo ni cage fight.
We.
Ametoka hapa kwetu, anaitwa Paris Gethika. The first man to represent Kenya in South Africa MMA fight, hizo grappling EFC fight imetoka hapa kwetu. Hizo ndio 2022 kickboxing championship. Hizo vikombe tuko nazo. Hapa na belt tano hapa kwetu.
Na mna training watu wangapi let's say in a day watu unaweza expect?
Shule kifungo sio inatoka kama so inategemea na numbers na levels hapo.
Eh.
Nashukuru Khalifa amekutushikilia hapo hivyo na appreciate. Alikuwa no verse na appreciate kwa hapo, so achekipe kwa youths.
Na umedo how long, by the way?
Boss over DK. Google WBC Martin Achebi, ni boy imetrain hapo hapo Kayole, ni kweli urongo?
We.
Ni kweli kochar.
WBC champion, Thai champion, umetoka hapa kwetu.
Lazy.
Eh.
Mimi ndio nimetrain huyo. Nimetrain wase wangu hapa hivi.
Eh. So mtu akitaka kuja kutrainiwa hapa hivi, what is the procedure? Ataanza wapi?
Hapa sio accommodate watu wote hapa hivi. Hadi ma reformists. Kama unaona jamaa na belt mbili, Gabriela Roque is a reformist. Ameshinda East Africa na hiyo Ethiopia is a reformist. Hapa sifanye pia ma reformist. Na tunisha pole pole na unajua reform ni kuchange.
Yeah, kweli kweli.
Reform ni kuchange. Na reform lazima uchange. Na so tunatrainisha tukiongelesha tu.
Yeah.
Na hapa pia mademu wako balance pia, mademu na machali. Si ati no, it's not a boy thing. Tuna balance watu wote hapa hivi.
Oh, kuna fee special mtu sasa anafaa alipe labda ya ku accommodate, facilitate?
Kwa saizi natoa kitu kidogo fees, lazima kocha asosi kitu unajua.
Lazima alipe rent.
I've done this voluntary na hatuna wafadhili.
Eh, eh.
Hatuna wafadhili.
Mtu kama anataka kusupport project.
So unaweza sasa kuja useme, "Coach ni aje? Au senti yako msosi utakuwa na kitabu hii," because I'm doing for the community.
Yeah.
These are voluntary stuff.
Okay.
Even my reforms, that's why I'm doing this one.
So if people want to reach you out, probably wako na mtoto mwenye labda anapenda tu ma one two kwa hivyo nje anafanya vitu hatari hatari huko na anataka place yenye mtu anaweza.
Si una train na bado inaweza kuwa bado self employment na kurehabilitate mtu.
Okay.
Juu unajua ukitrain na kuambia uko poa, lakini ufika kama Khalifa, wacha za matei, wacha mavitu za ufala ufala unafanya. Unajua?
Apunguze tei.
Upunguze utei, punguza drug, punguza gokish.
Eh. Eh.
Yani uko tu positive, tunajua.
Eh.
So, jua tunakumbuka kuna boxer wetu alikuwa ameenda game, alikuwa amechana Merad, David Munyasia, he was banned. Juu Merad kuna drug inaitwa cathine ndani yake. So kiniona jamaa anakaa anasumua yuko ntozi, hiyo ni noma sana. Hiyo cathine tunakuwa so nafuna kata vitu kama hizo. Haitaki bangi, haitaki kuber, haitaki Chavez. Stay tu positive tu.
Na mayouth wa siku hizi bana, hizo vitu kwa wingi una deal nayo aje?
Kuongelesha. Maisha ni kuongelesha tu.
Eh. So kuna mentorship kwanza.
Ingine hata ni stress tu. Sasa mimi sina job, mtu amechopa na job. Anasema form ni ka base, anze kushiki. Youth wanafaa kuwa empowered. Unakuta huyu ni msanii, huyu ana talent ya muziki, huyu ni fighter, haiko empowered. Anafaa tu kuwa empowered tu. Kuwa empowered ni kitu kidogo. Wewe ni boxer hivi na hivi. Kama hizi kuna tarehe 19 tulikuwa tume invite games kwa Thailand with the boxing championship, tulikosa funds. Khalifa alikutumia.
Na ni kweli kochar.
Nilimtumia, tulikosa funds za kuenda. Na huko tukaenda sisi kuja na medali. Si kale sisi
Na hata
Bana je.
zichapa. Jota 2024 November, Meshak Atomic alikuwa Italy, alikuja na silver medalist.
Ah.
But yeye he has got nothing to show off.
Yeah.
Ama Budo appreciate talents, go talents kwa mashinani.
Bana, muappreciate talanta, kipawa, appreciate kipawa mazee.
Appreciate talent. Na appreciate kipawa pia na chapa mambo, kipawa kilisha na akiba kipawa nyinyi watu wabaya.
Eh. Eh.
Mziki tu Khalifa umefanya hapa kumleta.
sasa si ndio hiyo
Nyinyi mziki, wasanii tu mziki, hapana.
Eh. Na leo sisi tumeingia.
martial art.
Kipawa kuna hapa, kuna Telemob hapa Kayole, kuna acrobats, kuna set books, kuna taekwondo, kuna kickboxing, Thai boxing, name it, martial arts ziko kwa nini?
Ni kila kitu.
Nyinyi kipawa mnatuma mziki tu, mziki.
Lakini this time tumeingia ground.
Hapana, msifai kwa hivyo.
Sasa kuinvite officially kwenye unafanya tizi, watu wanafanya ma 1 2.
Mtaona kama movie. Juu si chapa mtaona kama movie. Coach Mamba hapo unaweza cheki YouTube, unaweza cheki YouTube ni Coach Mamba, Nairobi, Kenya, 10 of the champion.
Alafu pia kochar jo hapa jo mapad zenye anatumia kutrain nazo maboxer zimechapa, ana mana vitu.
Waze mnafaa follow.
Ndio onyesha watu wa kipawa waone.
Ana ma gloves, ana
Tuonyeshe sasa unatumia my
Hizo
equipment.
equipment.
zimekuisha.
So pia
Hebu tuonyeshe venye zime.
Zimekuisha. Si mwanzo piga machuma.
mnakaa rada ya ma sportsman, mna bana, wana ma equipment.
Mnapiga tu machuma live and direct hapa.
Kipawa mtaani, najua mjui hapa chapi mziki. Hapa chapi mziki mtaani.
Hapa si mziki, hapa ni ma 1 2 Wewe.
Hapa ni kuchapa. Hapa ni 1 2.
Vitu na ni kweli bana tu.
Ndio hizo vitu zetu. Ndio hizo.
Na sasa hii inaweza kuwa ni how much kama sasa hii ni pair moja ya gloves?
Naona. Si hata usitubaie mpya. Tuletee mzee.
So, mzee ndio mnataka.
Tupate well-wishers pesa na mzee atuletee ta appreciate. Na appreciate. Sio mpya. Sini Slando. Sina pressure.
Hata kama zimetumika.
Kenya unapatia unakula. Ukienda kwenye ukienda ugeni usitaki ati unaagiza unakuja na dati yako kwako. Si mkituletea mzee tunachukua.
Kwa hivyo si mmesikia na si muwalete ni nini mnangojea? Kochari na by the way, na mko ziko mingi na mnatoaga wapi by the way?
Hizi super tena well wishers hizi.
Oh.
Hizi super tena well wishers, super kina well wishers. Na sasa it's very shameful tukienda huko nje tunawakilisha nchi gani?
Na ma gloves ziko hivyo.
Tunawakilisha nchi gani? Kenya.
Si ni Kenya eh.
Na sasa unakuta glove kuna base yetu uko nini? Huyu Kalamashaka Jirongi alikuja na deni yake iko France na tuwakilishanga. Sisi ime well wishers tu. City Council mpaka tupatia nini? Hapa tuna 2022 kickboxing championship. Ukienda tulikosa fair. Sisi tuna wafadhili tulikosa hata fair. Na niambie hapa tuna 5 title belts. Hatuna sponsor. Kipawa mkiamua sisi kwa brand ambassador wenyu mtakuwa wapi? Si mtakuwa you, tutainuana.
Si
Elevate you, elevate hardcore team Kayole.
tutaongeleshea ofisi, mnasikia maneno?
Kipawa tuinuane. Khalifa karibia hapa hivi.
Kabisa.
Khalifa ambia kipawa wainuane.
Na pia si kipawa pekee, pia wase wana watch. Mjue mafighter ni wengi lakini unaona vitu zenye wanavaa.
Mavitu wanatumia hapa hivi.
Bana jo, gloves hakuna jo. Hata ukitaka ingia jo kupiga kutupa hook, kutupa jab.
Wewe buy glove kipawa.
Yaani hapo hii unaweza rusha nayo jab gani?
Buy nini?
Imechapa.
Hii utavaa. Unaona haina padding yote.
Bana ila padding
Hii hata
Unapata
hapo hivyo unapata.
mkispar unaumiza mwenzako.
mtu injury. Hata huwezi fanya spine, kuna vitu tunahepa vitu vingine.
Huwezi kuanga chuma na unafunga chuma pia.
Huwezi gonga chuma.
So mna support jo. Mafighter unajua ni watu wa nguvu mtaani. Wafai ati wanakuwa na equipment zimechapa hivi.
Bana jo. Na hii kitu ni safe inakuwa ni unajua kuna watu wanafanya boxing kidogo. Oh, unaona venye mikono shamba hapo kidogo.
Watu wasiharibie martial art jina. Wewe una uchizi yako, kuna na watu wanasoma wanakuwa chizi wamekuwa wamegonga ngumi. Kipawa na kuja swali simple. Watu wamesoma wamekuwa chizi, wanakuwa wamepigwa ngumi kwa na vitabu?
Hapana.
Hapana. Unaweza kuwa uchizi ya kwenyu, nyingine ni ukoo labda.
Kwa hivyo ukigongwa kichwa huwezi achilia.
Uwezi boss, watu wengi hapa hivyo wametrain blow. Cheki Mayweather, Mayweather ni chizi. Mike Tyson ni chizi.
Bado wako tu fresh.
Khalifa ni chizi.
Na mbona inakaa ni kama Afrika kidonyo wana chizi kidogo na hizi vitu.
Hapana, hiyo ni depression. Unaona kuna mtu sasa yuko juu. Wewe niambie sasa mtu yuko juu, mtoto wa mabuda, toa buda runda, ajikute iko Soweto, amkiva ajikute iko Soweto. Unajua buda ata chizi. Itakuwa depression.
We, ni noma mazi.
Sports ni poa. Tena hata madem ina for train. Like you see Elizabeth Adego is a Kenyan champion, captain, Kenya captain boxer. Si ametoka hapa kwetu tena hapa kwetu. Yeye ni chizi. Kwanza ni role model yuko hapa sasa zingine tupatie magloves zenye maisha anatupatia, anaspare my upcoming madem. Yeye ndio role model wa madem na mashali hapa kwetu.
Bana jo. Jamaa supportini mazi.
So need support.
Na pia madem wakitrain martial arts itawasaidia pia kujiprotect. Ndio tulikuwa tunakwambia hizo story ya GBV. Pia yule jamaa anaweza kuja kukurepu kuja kupiga kaa.
Unamkanyaga hapo maguards na kanyagwa hapo hivyo.
Bana.
Kocha Ray, shukrani maze.
Sema unakaribishwa kipawa, lakini kumbuka fikisha kwa ofisi kipawa.
Unafanya job fiti na tumesikia. Tutaambia.
Mwache consider music peke yake, kipawa mna shida. Wekeni hata hapa hivi.
Tuingie pia hapa pia hapa.
Community. Community, kipawa ball, kipawa ball, kipawa acrobat, kipawa martial art, kipawa set
Tutaingia hapa.
Graffiti.
books, everything.
Ehe.
Hapa tuna hizo tunakwambia kipawa kuja hapa kwetu ziko set books.
Tutawekelea. Na si mtupatie basi ofisi hapa tuingie mahali hapa.
Si ofisi ndio ile mtameza kwa ofisi ya Mr.
Tuende ongea na dosi hapa.
Mbithi.
Kama tugote dosi hapa.
Mtameza kwa ofisi ya Mr. Mbithi.
Wacha kama gote ya Mr.
Mtupatie ofisi tu.
Mbithi.
Hapana, kipawa nyinyi jina kubwa. Hiyo ofisi yenu si ya Sky Creeper, tutakwenda Sky Creeper si kipawa.
Wacha kama gote ya Mr. Mbithi.
Kipawa jina kubwa.
Si ndio?
Sasa president.
Poa, utasalimia Mr. Mbithi kidogo. Huyu ndio Mr. Mbithi huyu.
Hello sir.
Tuko na kamera, sijui kama unataka kuonekana kama, anyways, naitwa Castro, eh.
Ingia.
Sisi tunakuza talanta, tuna support talents. Na leo tumetembelea wenzetu hapa Wahenga na naona mambo iko smart, naona kuna ma structures zinatengenezwa upande ile ingine, kuna maendeleo.
Okay. Yes.
Is plan gani mko naye DC ya kusupport naye ma youths in terms of sports na vitu kama hizo?
Nivalishe hii.
Thank you for this time.
Hata nikae hapa ndio microphone kidogo tupate.
Yeah.
Oh, ako na microphone hapo.
Yeah.
Oh yeah.
Mm. Mm.
So vijana saa zingine wanapata wanasema hakuna support yenye inatoka from the government.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Most of mtaa zenye naenda wanasema, "Oh, sasa unajua serikali, serikali."
Mm-hmm.
Message gani unaweza patia mayouths wenye wako pale hivyo nje at saa zingine wanasema government is not doing its best.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Message gani unaweza patia youths kama hao?
Mm-hmm. Oh, okay. Yeah. Thank you. Thank you for visiting. Mimi naitwa Mbithi.
Aya.
Ninafanya na kaunti ya Nairobi katika kitengo cha vijana, michezo na talanta. Huu ukumbi tunaguza talanta za vijana.
Yeah.
Sana sana wale vijana wa mitaani. Keva huyu tumejuana naye miaka mingi sana. Tumefanya kazi na yeye sana. Just to kusema vile umesema kidogo tunakataa. Kwa sababu sisi kama county umeona structure inaendelea hapa.
Kweli kweli.
That is a modern youth resource center ambapo ilipitishwa katika CIDP. CIDP ni County Integrated Development Plan, just for the benefit of the youths that are around this place. Just to give a layout of that structure, iko na ofisi ya youth, iko na boardroom ya youth. Wakitaka kufanya mkutano wanaingia hapo.
Wanaingia hapo.
Iko na computer room ambapo ikiisha the government will equip, walete computers so that it can train younger people on how to use computer, basic computer packages na online jobs. Because of course it will have installed Wi-Fi. Because you know saa hii ile kazi imebaki ya digital literacy inasaidia vijana kujifanyia kazi na kulipwa in terms of dollars. In that same structure, there is a training room. If you want to build the capacity of our younger people, there's a room to do that. For those who are doing music, those who write songs, there's a recording studio iko hapo, inajengwa. So hiyo sasa hiyo ni ya youth, mayouth wa hapa. In fact, the Embakasi Central Sub-County. And by extension, Embakasi West, East and Kasarani. Kwa sababu hii area inanga a public resource center. Zile zingine ziko na private. And then you find most of our young people are being exploited in those private studios. So this one will be free. If you want to do recording, utakuja to just a getting and then you record. Number two, it is unfortunate umekuja wakati huu, wakati most of our young people wameenda nje kutafuta hela. This is also a youth friendly center where we nurture and develop talents of our young people. And it is the busiest, I can say, in Nairobi.
So in a day, probably how many youths would you deal with? Kwa hii?
In fact, we have 26 organized youth groups. On average, each group having like 14 per group. You see this chart? Those are the organized youth groups, 26 in number, that we have trained, especially leaders, on leadership skills, entrepreneurship, na mambo na digital literacy with other partners, probably organizations. So this area has organized youth groups. And we say, if you enter through the gate, we ensure you don't get out of that gate the same way you came in.
The same way you came in.
And that can be witnessed by Keva here.
So mayouths wajitolee.
Wajitolee.
Wabishe hizo milango na wadea.
Yes. Yes. That's why we are here.
Because yeah.
That's why we are here.
So do you have like probably some funds that maybe the government sometimes maybe grants that government again allocate towards these groups yenye unasema?
Yeah.
Or it's more
What I can say, it is, there is nowhere you'll find Government budgets are enough. That's why you see government works with the partners and the stakeholders so that they can supplement some of the government efforts in service delivery. Going back to what we have asked, budget ile tunapata pengine itoshi. Hii tunapata kidogo, tuna build capacity. Tunawa train kwanza on how to manage their groups. And we want them also to be equipped. Like wale wanafanya, here we have categories of arts that are being done here, nurtured here and developed here. Like tuna martial arts, tuna theater art, tuko na community theater, issues to do with the film production. Those groups do not have equipments. And we are working towards ensuring that these equipments are supplied or they are procured for our youths within the city.
So let's say kuna investor ama promoter ako pale hivyo nje na amependa kitu ana watch.
Yes.
Ameona boxing training, ameona all this stuff. Anaweza support aje? How can they partner with the government in terms of kunini ku make sure that hizo ma programs zina run smoothly?
Yeah, very good question, which we also embrace it. What that partner needs to do needs to write to county government. And then an MOU is entered. Then once the MOU is entered, we kick off.
Okay.
Yeah, tunafanya kazi pamoja.
Ah, that's really nice.
Yeah.
Thank you for your time.
Yes.
You're doing an amazing job.
Thank you, thank you too.
Because nilikuja hapa kitambo walikuwa kwa tent, by the way, na nimeona you guys are already building some structures.
Yes.
So there is progress. Tusiseme, tusilie kila saa.
Even in terms of security, you see we have put up the perimeter wall. Yes. Done by the government.
That's something.
Yes.
That's something.
Yes.
And there is success stories. Kuna
True.
Kusema kweli hata vile Mr. Mbithi amesema, mi by the time nikuje kwa hii social hall, nilikuwa boy nimelost mbaya, sikuwa boy mjanja, nilikuwa tu fala huku mtaani na vitu zenye kuvurugana huku ma fighting, unaona? But sasa nikakuja huku hall, nika train martial arts, nikaanza kukuwa na discipline, unaona? Nikalearn pia vitu mob, nikaona hakuna haja ya kushinda mtaani. Nikaanza kushinda kwa hall. Yo through kushinda kwa hall, nikapata nimeavoid vitu mingi za ufala, unaona? So through kushinda kwa hall, tukaanzisha boxing club vile nilikuonyesha. Hiyo boxing club imetusaidia sisi maboys wengi na imetufungulia manjia, na hadi saa hii tunaweza work pia kupatia mayouth wengine hiyo chance pia ya kujisaidia wa. So mi kitu tunaomba ni hall mob zibuildiwe, community iweze kukuwa na access ya more halls, juu vile umesikia kocha na vile Mr. Billy anasema watu wanatoka mpaka Kasarani, Embakasi West, Embakasi South, si ndio?
Yeah.
So hizo facilities ziongezwe na mayouth waweze kupata wasaidike kama mimi vile nilisaidika na hii hall ya huku Kayole wapi.
So training mnafanya nini, by the way? I would like to attend one of the fine days we document when you are doing the trainings.
Coach anakuwaga hapa daily jioni.
Oh, okay.
So tunaweza mstua tu jioni daily, Monday to Friday. Coach anakuwaga hapa from 5.
Yeah, thank you so much.
Yeah.
You are doing an amazing work.
Karibu sana.
Shukran sana.
Thank you too much.
Sisi pia tuta support mali tunaweza.
Sawa. Thank you.
Haya sasa.
Happy to have you.
Haya sasa.
Yeah, we are mpaka tusaidie hawa vijana.
Lazima tushikane mkono.
Sawa.
Tusaidiane.
Sawa.
Haya. So
Ishie.
tuende kwa studio re.
Twende base yetu alafu ndo twende base yetu alafu twende base yetu alafu tumalize studio re.
Tuko na space bado? Kalito.
Simba re, ndio Lion hapo.
Simba. Wewe ndio unaguruma, ukiguruma mambo na
Neno ni ku promote.
next time, Mike. Next time.
Next time.
Nabonga na yeye. Sasa mausafi najua mimi napiganga mausafi kupanga shughuli yote. Mimi ndio upanga.
Hatuendi blue.
Wewe ndio unapanga mausafiri hapo hivyo.
Okay, mimi tuenda Blue Sky. Kwani studio iko wapi? Tuko hapa side ya Blue Sky.
Ma program za hii area.
Si ndio?
Na naona kuna maendeleo sana hapa.
Dakika
Ndio ile resource center yenye walikuwa wanasema Kalito.
Yeah, nilikuambia Nilikuwa nimekuambia tulikuwa naye last time.
Acha tucheke hapa.
Hayo iko sawa mazi. Hiyo iko sawa. So tuishie ama nani?
Au unasemaje?
Tuishie.
Misi tuko fresh, tuko na show tu wase kenye youth man wanafanya kwa ground.
Sasa niambie tumeishia.
Kilanchis bana.
Kilunches.
Sawa.
Hakuna mahali mtu anaweza ingia bila quit.
Kilanchis bana. Ndio lazima utembee.
Sasa ndio unakula watermelon, hata mimi unafaa nibaie watermelon.
Watermelon nimebuy na huyo madam ndo amenibaia.
Cheki. Si tumezidi.
Watermelon wewe unafaa nibaie.
Mwambie tumezidi.
Pia mimi mgeni, unajua ukienda ukiwa mgeni wewe unafaa unatolewa form, si
Sawa.
Sasa unajua sasa wewe hii melon, unajua hii melon nimebaiwa.
mgeni anatoa.
Juu unajua mimi hata mimi ni msanii.
Wewe unajua ni serikali kitu ya kwanza.
Hata kama mimi serikali, lazima nihudumie nyinyi wote, unaona?
Si serikali iko na nguvu
Twende base kwanza basi.
Haina nguvu.
na serikali iko na uwezo.
Tulia.
Mimi hata ukinipatia ngajua tu manze.
Ati haina nguvu.
Ah, mimi sasa kama mapambazuko.
Okay, sawa, hapo ni social hall. Na by the way, ukiwa social hall
Castro, hujaona gym huko ndani. Hey, classy.
Sasa mimi hata si tungeingia kwa gym watu hata huyo alikuwa anavaa lakini kulikuwa na ngoma hapo ndani. But naweza penda kukaa siku yenye wasa wanafanya ma training ni capture hizo vitu.
Nafanya na kochar basi.
Eh?
Naongea na kochar ya kupange weekend.
One of the fine days tunaweza ingia hapo hivyo tu showcase. Yenye wasa wanadu. Sasa imekuwa fiti. Huyo government representative ni mse open minded sana, nimemwona. Ni mse mfiti.
Waga huyo sasa anatushikiliaga mbaya. Naona pia ndo ule mimi hizo maneno zangu. Stencil.
Oh, bado man, sasa tunaingia left. Aya, hata tuingie stu.
Tuingie base uone hapo base, alafu tuingie stu.
Aya, sawa. So tunaingia base yenu.
Base yetu kwa ofisi tu 1 minute 2 minutes.
Acha tuingie Wahenga.
Mark. Mark ameendaje?
Aya.
Ndio huyo hata Don. Ndio huyo Don.
Oh, Don.
Hapana Sam. Simamisha hapo.
Tumebeba watu kama 50 hapo ndani, kuna wengine ndani ya boot.
Lakini
Na sasa si saizi ni kama tena si niliona mlimshangilia sana akiingia area.
Nani?
Si mlikuwa mnamcelebrate.
Watu walishangilia juu watu walikuwa naiba, watu waliiba, walijirea.
Kefo, unaendeleaje mazee? It's been a while.
Bina nini? Nakujaga huko sikupatagi huko.
Siku hizi sishindagi hapo kwa ufinje mazee.
Eh.
Sishindagi huko siku hizi.
Oya, oya.
Ndugu yangu.
Huyu ni mkora huyu.
Bana jo. So tuanze wapi?
Tuonyeshe hapa nyuma, ucheki ofisi huko juu kenye tunadu, alafu ndo tuende studio, si ndio?
Sawa.
Hawa kichorachoraga.
Traore.
Sawa.
Hapa ndo zabe zabe yetu. Hapa ni Wahenga. Naitwa Wahenga Court.
Hii ndio Wahenga Court sasa, naona ma arts.
Wahenga Court. Hapa ndio headquarter sasa. Unaona hapa tumepiga madre, hapa mavijana walikuwa wanakuja kuvuta madre. Kuna dre ingine iliingia Kayole jo inaitwa DB, si fiti. Ni kama siwezi sema ni sijui kama ni heroin ama ni nini. But mavijana wakivuta wanalegea sana. Sasa unajua pia hii base vile tulikuwa tumeitengeneza ni base cool. So unaona ni ka cool place.
Yeah.
So mavijana wakatake advantage wanakuja hapa
Ni place imetulia tulia kidogo.
wanakuja ku abuse hizo madre. So hatukuwa fight, tukawachuja tu through artwork, pia tukaweka gate.
Oh.
Ndio siku wanaingia ndani wana
Bana jo.
hizi zote zilikuwa tako hapa. Tukazi transform juu watu hizi maploti tukazi transform sasa unaona ni ka garden. Fence tulikuwa tumeweka ya chuma lakini kachapa tukashindwa kureplace. Unaelewa ma maintenance ndio inakulaga kichwa.
Bana jo.
Hata
Hiyo ni nare. Hiyo ni voltage nyingine hatari.
Hawa madha ndio waga majirani zetu hapa, unawaona hapa Castro. Mambo?
Habari.
Castro anakamkuogotea. Hao ndio tunashindaga nao huko, wanatuchungia area ile that tuko Mamboka.
Wanachungia chungia area. Lakini ni base fiti. Ah, na ni Kalito umechukua simu. Na hapo Uganda hapo kidogo hapo tumeona wakina tutuanze sasa
Hapa hebu tuanzie hapa.
Mau Mau hapo hivyo. Uma uma.
Mau Mau.
Unakumbuka?
February ilikuwa Kimathi Day.
Sasa nimemiss hizo days.
Tukapiga, ilikuwa Kimathi Day, tukapiga Kimathi hapo. Solidarity ya Kenya. Unajua Kimathi Day ilikuwa February. Na Kimathi ni among the wasee walifight hii country yetu tuna enjoy saa hii.
Bana jo.
Tukapiga solidarity yake, huyu ni mzing. Ukiangalia hapo, si ni watu wa solidarity, sikwambia ngumi ni jazz ya solidarity.
Free Congo.
Kongo pia Cheki vitu zinaendelea huko si vitu fine.
Ni vitu hatari hatari.
Kwa Kongo wasa wanadai bado, kwani juu ya ma minerals ma Rwandan wana invade huko, sijui kama mmechekezwa ma story.
Wakina Elon.
Na bado hizo makongo manini kitu yenye inafanyaga tunawapiga solidarity. Kongo na Kenya ni country moja, msikaje sahau. Afrika inakuwaga, si ndio maana unachekia hadi hapa Uganda tumewapiga. Vile walishika Kizza Besigye.
Free Kiza.
Free Kiza.
Na wazee mko up to date vibaya sana. Kwani wako mnazibadilisha?
Mapambano haiishi, si mapambano kila siku. Lazima tu update.
We.
Lakini sasa tunakuwa kama Pan Africanist. So kitu yote inafanyikia black man mwenzetu, bora kwa Afrika na ni black, ni ndugu yetu.
Huyo ni ndugu yenu. Mnaingia ground.
Hatuwezi muona.
So kidogo mnaingia ground pia ku during what do you call it? Injustice na kuwa in solidarity with everybody who is having a hard time with the system.
Hizo ni story ya ku Ma renewable energy hivi pia.
Fossil fuel.
Wasa watumie, si unajua renewable energy ndio poa na nini? Na hiyo world yetu kwa kisasa.
Clean energy.
Bas. Hii ilikuwa ya kupiga story ya clean energy. Hapo bado unaona hii ilikuwa gani ya Gen Z Revolution. Siku ya mashujaa. Hao ndo tulitambua kama mashujaa wetu hiyo time.
Bana. Na wakaingia kwa kuta.
Lazima tuwa memorize, eh? Wanaitagwaje?
Mua memorial ama ni nini?
Hiyo memorial lazima tuwakumbuke juu wali struggle. Kama boys ni wale walipigwa pale parliament nje.
Oh yeah, it was very sad.
Ilikuwa sad sana.
Well, hapa naona umetumia some very creative way of kunini ku set fence ya hizo ma veggies zenu.
Kidogo
Eh?
Kiasi.
Ni recycling, eh? Fence hapo kidogo.
Si unajua mambo ya pollution pia hatupendi.
Bana jo.
So
So mnatumia hizo plastic kunini. This is more like a, this is UN basically, sustainable development.
sasa si ndio
Una use kenye iko kunini. Naona hapo mamiwa miwa hapo.
bana, si unajua ni ma fruits ndio mingi, si unaona ma avocado hapa, maembe pale, mapaipai pale. So hapa pia ma event zetu tunawekaga hapa, tukiwa na ma event hapa ndio tunatumiaga. So bado unaona hapa pia hizi ma mural zingine ukiangalia pia ni za Ocean Life vile wanyama wana Slim J Buka msema ndio alichora hii.
Ilikuwa kuhusu maplanyo. Tacheki hapa maplanyo na vile tumechora hapa planyo machupa zingine huku chini ma polythene. Design najua turtle haijui difference ya polythene na jellyfish. Utapata tu turtle itakuja ikule tu ikidhani alafu inajiharibu tumbo, unaona? So si ni wale wase tulikuwaga tuna chai ndio tupate kahawa. Nikapata na mayouths ako na dreams za kushine kahawa.
Ndio mistari ndio hizo bado zinakuja.
Si ndio hiyo bana, eh?
Si ndio na maana leo jo tumeletewa.
Kipawa. Noma noma noma.
Gone are days ni zile za tukatumia madawa siku hizi yenyewe. Mayouths tunaweza kuwa empower pia, si ndio?
Mkitumia kipawa.
Tukitumia kipawa.
Ndio hiyo sasa.
So basically hapa ndo base yetu ya cultural space, ndio cultural space yetu yani. Ma activities tunafanyiaga hapa. Pia hapa ilikuwa ni base chafu na bado watu tuchafua. Ni vile daily unapata tuko hatuja give up kung'arisha. So hizo ndo nini?
Ni place fiti.
Chape mural moja hapa ya chora hata logo yenyu moja hapa ya kuremember.
Tuko nataka kuwapigia hapo hiyo kipawa yenu hapa.
Mimi uko sawa bro. Mimi mkiifanya nitakuja tu nini tu round 2. Lakini sasa kama kuna ma episodes zingine tutafanya na nyinyi, nataka ikuwe focus sana sana na doba. Si ndio?
Doba si tunaenda studio saa hii.
Haya sawa.
Si tunakuonyesha hii bado ni kionjo ndo sasa. Tuende tuwapigie.
Sawa sawa. Bana jo.
At the street wise I'm full of wreck, never reckless. Cheza na mimi ndo shen kwa huo niko chokiwa.
Ulianza usanii ama uliacha usanii wewe? Unajua ulikuwa msanii mkubwa sana.
Breathless.
Na usanii iko kwa damu.
Eh? Eh?
Usanii iko kwa damu.
Tuingie.
Eh?
Ni vile tu
Eh.
nakuja studio nitoe ngoma by the way.
Kumbe waenga mko na hadi studio.
Studio hata ni B studio wanashindaga huko, hao ndio mamaster huko.
Eh.
Yeah. Shika.
Studio Re.
Sema tupande huko juu.
Eh bana, mmechora hii place bana.
Mtu mbili tatu.
Usikule karo.
Hali yako?
We must learn to live the African way.
Yes, I.
It's the only way to live in freedom and in dignity. Nyinyi sasa ndio the true Pan-Africans.
Pan-Africanist.
Si wale wa ofisi. Unajua kuna wa ofisi na kuna wa ground. Unajua wa ground sasa ndio wanakuwaga, hao ndio wana run revolution.
Ground inaongea.
Unajua kuna revolution ya computer na kuna ya ground.
Ya ground.
Sasa tunaingia studio by the way, wajamaa.
Tunaingia studio, si hapa. Studio tunaenda.
Oje tunaenda.
Hapa ni tunakuacha tu base yetu.
Hapa ni kidogo.
Mahali tunatuliaga ndio tukipanga mambo yetu.
Rooftop hapa hivi. Hapa ndio sasa masniper wanakaga hapa sasa.
Si ndio?
Wanaangalia ni nini na
Kabla waende mission.
Area vile inaendelea.
kabla.
Hapa tunapiga project ya kuku.
Farming kidogo.
Alafu hapa ndo tuna mabezi. Hapa ndo nini yetu. Hapa ndo gallery.
Kumbe hii project ilikuwa ni kubwa na mbona ukuwahi nipeleka na rada?
Hapa ndo gallery. Hapa ilikuwa vile iko hapa ndo gallery.
Ghetto picnic. Mtoto wa ghetto.
Hapa ndo gallery. Hapa ndo gallery yetu.
Mtoto wa ghetto amejaa hapa vibaya sana. Juu life si fair. So what is the story behind that?
Ali. Ali. Ali yako? Si ilikuwa tu vile mtu wa ghetto vile ameharden, yani maboy cha huyo kijana jo vile ameharden kwa ghetto.
Huyu ni msanii
Unaona vile amebonda? Amebonda mbaya. Hiyo tulikuonyesha tu hiyo
Naona. Survival lazima kuwe tough.
survival ya mayouth.
Juu ground pia si rahisi pia.
Tunachoraga hizi ma canvas zingine. Hii ndio base yetu, unaona hapa ndio msanii anaekelea kanini kake hapo, anakalia kakiti.
Oh.
Hebu leta hiyo nini.
Mtu anachora hapo ma 1 2 hapo.
Na bado hii ndio base tunatumia kama ofisi. Tulikuwa na ofisi tukashindwa kulipa keja. Tukafukuzwa.
Message gani ungependa kupatia landlord?
Sina cheki hapo ndo msanii anazunda nini yake hapo.
But nimerealize mazee ghetto ku access ma spaces kidogo ni flexible kidogo. Hauwezi kosa tu kama mahali unaweza jifinya finya kidogo noka. Kama sasa hapa mnalipa rent ama mna nini tu.
Hapa tulijenga. Hatulipi sasa, hapa tulijenga. Na ni juu tunajuana na mwenyewe, bado si rahisi.
Oh.
Juu tunajuana na mwenyewe akatupatia space ya kujenga. Hapa ndo tunatuliaga, si unaona hapo ndo mtu akuja kuchora anachora hapo. Meeting tukiwa nazo kama nje kuna jua, tuna meet hapa. Sasa hapo bado wakitubu mtu akikuwa kama uko na kiti ya ofisi yenye imechapa, mameza hizi za ofisi, sijui kama unaelewa office equipment hizo. Angalau ndo ofisi pia inakaa hizo matable unaona.
Matebo tebo hapo hivyo.
Bado ndo tunatumia ka store, tunafanyanga kuhaya maviti, kuhaya matent. Sasa hapa ndo tunaziekaga zinatulia.
Unakumbuka kuna wakati tulikuwa tumehaya tent yenu. Kumbe ni nice.
Hapa ndo Mpele anaweza piga freestyle moja. Hebu kama upige moja hapo kwa Ghetto Picnic.
Pele.
Piga moja hapo kwa Ghetto Picnic.
Ghetto Picnic. Wacha nikudungie microphone hapo hivyo wapatie ma 1 2 hapo.
Taweza.
Haya.
Nenda tu pale pale pale.
Hapa si ndio?
Yo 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 yo. Huwa hiyo time yako kutenga. I wish tungekuwa na beats ingekuwa poa.
Yeah, ni ajeni watu wangu wa power. Yeah, ni ajeni watu wangu wa power. Kama kawa ni Mpele Ranks, on the mic, nilikuwa nitakwambiaje? Achana job, full name yake ni Jobless. Mimi ni Frank, ukweli na kuaga honest, kisikia Mpele jua tu hakuna kompe na kani sound mimi na kamigi na hip hop. 1 2 3 hivi ndio new test mic pips. 4 5 6 first ufanye kasi. 7 8 9 love laugh live life. 10 11 12 all you got is to be yourself. Mpele.
Wewe kama talanta iko mingi.
Yeah, bana.
Wewe. Si tupatie kamoja mazee, niko umetuguzisha labda nakata. Tupatie moja confirm sasa kuambia acheni ufala sasa.
Okay.
Uko on sasa.
Sawa.
Haya.
Sikujichocha misekere na kopatala nikihenga binwala man nishanza kuban vela kimakaveli Tupac napiga puff pass disha ripoti mesti zikanipiga sasas unateveva moshi mechi bado na nina mbono kohoa na kuroroaka bani ni kitu fulani appetizer kloni majani ni kitu fulani nikipiga na feel funny Mpele.
Hiyo kitu ukipiga una feel funny ni nini hiyo? Lakini jamaa, talanta ni mingi. Aya ya.
Bana jo bana.
Hakuna wasanii wengine hapo hivyo. Sasa tuende studio sasa. Pale sasa tunapata sasa beat.
40 twende studio.
Twende studio.
Sawa sawa sawa. Twende studio.
Na msupport hawa
Bana jo, twende
Twende
wasanii bana.
studio.
studio.
Mnadi
Supportini wasanii bana.
Support bana.
bana jo.
Mangwariti jo.
Wacha tuchukue nini? Hiyo microphone yako.
Unasema kuiba na mimi nafikiria mogoka man.
Msanii angeenda sawa kuna microphone. Tusikie.
Tuingie stu basi.
So me I can't wait by the kuingia kwa studio. Kuenda kucheki. Unajua sasa kwa studio sasa kwenyewe sasa.
Aruna kwa wapi? Huko ndo sasa watu wanaenda kushika mic vile inafaa.
Hapo ndio sasa show itaanza sasa.
Tuishie studio. Tuishie studio.
Maneno zikakataa kutoka.
Twende. Abra, kuna namba ya Abra?
Kuna freestyle tulifanyaga by the way kitambo.
Pigia Abra. So pigia Abra.
Ile sijui nini ki T, unakumbuka hiyo kitu?
Pigia Sunday kwa
Nilikutana leo video nikacheka sana.
Ni wapi? Unajua hiyo, Twende, twende.
Ilikuwa ni funny. Ndio msanii amechoma.
Si studio ya Beast duko. Majesty hujajibonga ama uko sawa?
Iboro yani set fulani kali sana ya vida. Venye kuna kaa hivyo. Yetu ni bila mjui story. Director Kalito. The baddest director.
Amkuja studio, amkuja studio. Wahenga mkujangi studio. Sasa tukaribishwe hapa na viongozi.
Naona tuko mabist. Naona tu mabist tu huku.
Be everything and stay true.
Mambo Kumbe si mambo tu nini, mambo tu polite lakini kidogo ni beast. Be everything And stay true
And stay true.
to your hood.
To your hood.
Siharibu mtaa yako.
Bana, usiharibu mahali unakuwa.
Mama wasanii, mambo yao mambo ya wasanii ni noma. Sasa si beast tu.
Si beast tu. Cameraman sijakugotea fiti.
Ni kali sana bana.
Na pia ma viewers hujawagotea.
Pia wako live labda, si labda.
So tunataka kuona maeria yenu hapo hivi. Of course najua mnajua kipawa kidogo kwa freestyle madoba doba ni aje. Tunataka tuone matalanta mbili tatu zenye mko nazo hapo hivyo. Na pia kupromote bado stu yenu bado.
Haina noma, mnakaribishwa.
Wase wajue bado mko area. Naona kuna vacant hapo inafaa tuingie hapo hivyo, sisi pia tuko majirani.
Mnakaribishwa bana. Na bana, mnakaribishwa bana.
Streets iko na maneno mingi bana. Hizi machocheo watu wanafaa waingie.
Hilo ndio kidogo ziko mtachochea bana.
Labda nitoe mabuti.
Tuta
Toe magwanda.
tutoe ma 1 2. Si ndio?
Wenye wanaweza ziache nje. Waziache tu nje.
Nimesikia sauti ni kama nimedhani ni Stupid Ray anaroga hapo ndani.
Hizi lugha.
Mmeweka hadi CCTV hapa.
Naona
Karibu tena.
studio iko salama.
Hapa sit hapo. Na huku ndio kwa Beastwood.
Hautaki zipotee. Kama unaweza ingia nazo ingia tu nazo.
Beastwood
Hii ndio studio yetu bana.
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 Light.
Light, light.
Oh.
For best.
Kuna ile ingine.
Kalito tunaweza ongeza, niko na by the lights hapo ndani. Oh, kuna lights.
Kuna chair, ile light iko.
Wapi Europe 2.0?
Ha?
Hizo lights haziko.
Haziko? Maybe wadisie. Maybe wadisie.
Oh, unaweza pata msee kidogo. Nasikia flow ni hatari hapo.
Ndio producer wetu.
Yeye anagoma beats hapo hivyo.
Anaitwa Aki Brayo.
Walai Brayo. We, kuna kikombe hapo unaweza kunywa mawabling kidogo hapo.
Bubbling ziko, bubbling ziko.
Kuna hata kuna glass hapa.
Kwa tu sawa. Hiyo doba ni kali.
Bana.
Hello, hello.
So hii stu yenu mnasavigi wasetu wa area. Maklande wanakaaje? As in mnapataga wasee wanatoka from area hizi wanakuja hapa ama ni kitu tu ya area?
Hii tunapata wasee tofauti. Tunapata wasee tofauti.
So hapa hivi mmekuwa how long ama ni project bado mnaanza anza?
Hii stu tumekuwa nayo kutoka 2023 ndio tuli set up.
Okay.
Tumeona tu tukinini tu pole pole.
Pole pole.
So tuseme tuko na I think mwaka na around mwaka na nusu imeisha ama kama inakaribia hazijakaribia mbili kabisa.
So far so good, mko na wasanii wasanii hapo hatari hatari hapo. Kuna wasee sign sign hivi.
Ah, hatujafika level ya kusign, tuna support tu.
Ah, unaweza sign tu.
Ah, kusign inahitaji do. Kusign inahitaji do.
Na si kusign tu, ni lawyer tu, unatafuta tu lawyer kuaneka tu stamp ka agreement kathao.
Ndio
Msanii sasa hizi leta ati oh, unajua so ushaekelea do, unajua siku hizi unapataga unaweza ekelea do kwa msanii umeinvest kidogo, tena msanii tena ako tena missing tena ati oh, jamaa fulani wachocha mwambie sasa ule jamaa ni fala, sasa tuendelee hivi sasa, unaona?
Si ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
So signing by the way pia waga inasaidia sana na wasee wengi pia waga waiangalie hivyo.
Ile kitu si tunaweza do instead of kusema kusign, tunaweza peana recording contracts.
Okay.
Hivyo tu, but kusign, unajua kusign unasimamia msanii vitu mingi. Maybe hata accommodation yake, ma interview atapataje. Yani huo ni investment yako, umewekelea ganji yako yote, time yako yote hapo. So instead ya hiyo afadhali mkuwe in a recording contract whereby mnaweza share 50-50 in terms of streams na split sheets, yeah.
Na uko na msee kama huyo by the way. Oh, ma split sheet. Ah, makes a lot of sense.
Yeah.
Yeah, ni kweli. By the way, signing pia iko na inaentail hizo vitu zote. Naona uko very much well informed.
Bana, si ndio hiyo ndio mboka yetu sasa mziki. Watu wakichukulia mziki kama biashara, wase wataelewa vitu concepts zenye zi play in ndani, unajua. Kama hujaelewa ile field una maneuver ndani, then utakuwa na hard time. Ndio unapata bado kuna wasanii wengine wana download beat, msee anapiga mistari zake kali, anaiupload pale, but streamings zote na royalties zote na rights zote still bado zinaendea the original creator of the song.
That's very true.
Wewe unaona ngoma yako imepiga manini kadhaa, mamita nini, lakini at the end of the day we hakuna kitu una earn, ile tu exposure umepata. Alafu exposure si unajua
Yeah, ni story ingine.
haiwekeleagi ugali kwa meza.
Saizi okay, tunaona kwa industry saizi unapata kama times ya saa kama mi millennial, sijui ni wewe kama ni Gen Z ama ni millennial, nashuku labda millennial.
Yeah. Ah, mi ni millennial, mi ni millennial, mi ni millennial.
Umejiweka fiti. So unapata time yetu ilikuwa ni noma sana, unapata kupromote doba ilikuwa ni noma sana. Hata YouTube hazikuwa zimeshikaga sana.
Yeah.
Lakini saizi kuna platform kama TikTok, msee anatupa tu doba yake kidogo hapo, wasee wameanza kufanya challenge na blow up. Imekuwa bit easier. Wewe TikTok imekusaidia, let's say social media saizi ama dynamic saizi za music industry, umeona umeseizeaje opportunity yako mazeji ya kutry kuji publicize hapo hivyo nje?
Kitu ya kwanza millennial, ile kitu tumekuja kudiscover na millennials pale kwa tech tunajuaga mambo vile inaenda, lakini time yetu mingi hatukuwagi pale. Hiyo ndio kitu Gen Z, sina difference ya Gen Z mali iliingililia. Juu wale wasee ni tech savvy, ngoma zao wanazisupport, wanazisukuma, online presence yao inakuwaga crazy. Gen Z wakilink up mtu mbili tatu washago live. Si millennials tupatane tuongee tu story zetu mbili tatu, tupange shughuli hapa juu tuko na mambo mengi bado zinaendelea, but unapata Gen Z wako powerful sana pale kwa mtandao.
Wako on.
Hiyo ndio kitu manze, numbers zina come in crazy mbaya sana.
Na wasee wanasema patience, as in unapata wasee wana patience, wasanii wengi of course wanapa nini, hawana patience ya kusukuma kitu mpaka waone results. Wewe unadiligeje na wasanii wenye wanakuja hapa, nipatie naweza record, nifanye, lakini anayo patience, unadiligi nao aje because wako wengi?
Kwanza wakikama hapa stu yetu tuna take it through the process. Inakuwa kama ni agreement, ngoma tutaipata baada ya siku 4 ama siku 5. Inakuwa ni hivyo. Leo uta record, utaenda na demo. Demo usiweke mahali popote. Wewe ndio usikizie uone kama kuna nini utaka ku make changes na nini. Kuna hiyo leeway tunapatiananga. At least msanii get ku understand mbona anafanya hii mziki. Wase wengine hata wanakamigi na nini zao, beat zao wamedownload. Hata si back then na huko ma 2011 tulikuwa tunafanya kama ngoma na matrack za kudownload, tunajibamba mbaya. But at the end of the day tulikuja kujua ni zero grazing. So tuna get msanii ajue vile anafaa na maneuver.
Juu okay, fame wasee wanapata fame. Wasee wanapata fame ndio, wasee wana blow up from nowhere, msanii mwenye huko una expect maybe anaweza lipuka. But unapata kidogo shelf life yao ni very less. Unapata msee ameingia na ametoka tena mbio mbio tena sana. Ni nini kulingana na wewe venye unasoma, nini inafanya wasee wanatoka mbio mbio hivyo?
I think ni vile wasee sahii wanadu ngoma ziko into trends. Unajua trends hazilast. Kitu ya jana leo ni Iko outdated tena unataka ingine, lazima ukeep up na hiyo trend. Na ni hard sana wasee wa stick kwa kitu on trends. Ni ngumu sana, ni ngumu sana juu trends zina change every day. So we kama creative unakuwa na hard time kutry kufit in. So wasanii tu advice waangalie longevity yao kwa hii kitu wanafanya. Usifanye tu ngoma leo kwa sababu tu unafaa Unafanya ama uliona best yako anafanya ukaona ni rahisi hivyo.
Unataka kufanya.
Si rahisi.
Juu wase wengi unajua kuna aspect ya business aspect of muziki. Na sasa kuna tu je kutu kujinice tunaona. But a lot of artists waelewi hiyo the business aspect of it, how kumonetize hiyo followers yao ama because mtu unapata akona followers wengi, akona over 300, lakini bado tuko kwa mawe ana complain sasa unajua tu ground mashows hatupati. According to wewe unaona from your small knowledge in music industry, what can an artist probably do ili I make sure that at least shughuli yake ina maintain, at least ana make dough hata kama
Kuna wasanii wako huku nje by the way hata wajulikani, lakini wana earn. Unapata msanii amejiregister kwa platform kama Skiza Tunes. Kitu ingine msanii anafaa anajua ni kudistribute ngoma yako. Usitoe tu ngoma uweke tu YouTube pale for just the views. Pia jua vile uta earn. Ndio maana unafaa ujue distributor mgani unafaa unatumia ndio get your songs on all available social media platforms kama ni Shazam, TikTok, wase wanaweza use your sound. Hivyo ndio una earn. Hizo ni vitu zinaitwa streamings. Streamings lazima ukue unarada vile zinalipwaje, Boomplay, vitu kaa hizo. Wasanii wa get kuno to the basics zenye vile unaweza earn through your craft. Kuna platform mob sana.
Bana jo. So tufanye tu nini tu unaweza fanya ma freestyle kidogo tusikie sikie wasanii wakitema tema kidogo. Naona wasanii najua wako wengi hapa hivi.
Wasanii wako wengi, wasanii wako wengi.
Huwezi jua nani atalipuka. Mmoja atalipuka pia atainua wengine, si ndio? Sijui microphone tutaiseti aje?
Maybe
I think inaweza iseti mahali hapa. Tutaiseti tu hata kani kama wamesimama kwa microphone, si ndio?
Tumaya hapa tuingie pale
Kenya tutadu. Na by the way kama hii ni kitu tutakuwa tunafanya kutembelea mastu, si ndio? Unajua se hizi ma
Kwanza hata ungeongea na Chea hapa ungewauliza Beasthood ni nani?
Na unajua Beasthood by the way, unajua Beasthood tunafaa tujue zaidi, si ndio?
You know.
Chea si abonge hapo.
CRA. CRA, oh, acha tuitoe kwanza, nilikuwa nisha seti hapo microphone.
Asi Mtiso anaweza mpea yake, Mtiso si umpe yako.
Nilikuwa nisha seti microphone yangu hapo.
Yeah.
Tunatembea na microphone. Beasthood. Na kuna kitu umesema hapo inasema the BEAST inamaanisha nini hapo hivyo? Wakumbushe tena.
Beasthood inamaanisha
Ah, iko tu nje tu hivyo kwa sawa.
Beasthood inamaanisha ni be everything and stay true to your hood. Inamaanisha be everything and stay true to your hood. Hiyo ndio maana ya Beasthood. Hiyo ndio acronym. Na mimi naitwa
Gachagua ananipigia dakika mbili, acha ni na nje tu. Izeni mazi.
Haina mambo.
Be true to your hood. Usikae mtu ati
Be true. Usikuwe na wasiwasi na hood yako.
Unakaa
Unakuwa uko sure. So ukirepresent una represent to the fullest. Na unakaa rada na ile aspect pia una represent. Juu always tunasemanga positivity inafaa ina overcome negativity.
Kuna swali nataka nikuulize, na feel wasanii wengi unapata hiyo kamera noma. Hiyo light joto. Wase wengi okay, wasanii wengi unapata Dre na Doba zinapelekana hivi na hivi. Unapata kuna wale wenye okay, internationally tunacheki kina Snoop Dogg wanapiga mavitu zao hapo lakini bado wana maintain.
Ni kweli.
Vijana wetu kidogo hapo wanapiga mavitu zao hapo kidogo wanajipata wako nje.
Ni kweli.
Kuna wenye wana maintain wako na high tolerance lakini kuna wenye unapata kidogo wanatupa rada.
Ni kweli.
How do you deal with that? Yani how do you maneuver between madre na art?
Kitu yenye tu try pia kuemphasize sana hata tukipata ma new artist ni wasi make career yao Ikuwe iko na dependence from any other alien object kama Dre. Juu creativity hiyo ni kitu uko nayo, uhitaji kitu yoyote ya kukuchocha. Ni unajihitaji tu wewe ukuwe right mind, uko sober, ndio pia uweze kuanalyze hiyo content yako yenye una create. So ni poa unajua kubalance. Saa zile uko wera, uko wera. Story ya madre kwanza unachorea, unapiga mboka. Pia ikifika ni wewe ni mtu wa starehe, ikifika ni masaa ya sherehe, unapiga sherehe tu size yake, una limit.
Kwa hivyo watu wavute bangi.
Ah, tujasema hivyo.
Hatujasema hivyo. Hatu advocate for dre yoyote. Kitu tunasema ni kila kitu inakuanga na wakati wake. Unaona, huwezi serve two masters at the same time. Masaa ya mboka ni masaa ya mboka. Sasa zile uko zone, kuwa sober, kuwa sober mind, analyze creativity yako, ujue ni wapi umekosea, ni wapi unaenda mbaya. Juu wenyewe ukisemanga ni kufanyanga shughuli ukiwa madre, hata ile siku una mess hautajua. Unaona, juu utakuwa wewe uko zone ya madre, si zone ya creativity. Ndio kwa maana unaona ama international artist inakuanga ni easy au kubalance life yao juu au wako hiyo level na wana understand more. So utapata siku ya ameenda kupiga shughuli ama sherehe yake ni totally ni sherehe, haihusikani na mboka mahali popote. Ile siku anaenda kupiga mboka, anaenda ako sober mbaya, anapiga mboka, hiyo mambo ingine ni baada ya kazi.
Baada ya kazi.
Baada ya kazi.
Huwezi mix business na pleasure.
Huwezi.
Nilikuwa nataka kusikia producer pia anasemaje by the way.
Bonga pia na
Shukran, shukran mazee. Na umeleta fiti sana. So baada ya kazi ndio unaweza piga bia yako baridi. Lakini hatu advocate.
For any drug abuse.
Si badala ya kazi. Kuna wenye wanafanya badala. Wewe sawa. Producer sijui utageuka ama nini, tujue mashida gani unapitia hapo hivyo. Kijana ana talent lakini inabidi tu kulewa pesa yake. Hebu nini?
Shika mic, shika mic, shika mic, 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 mic check.
So unapataga saa zingine
Yeah.
msee amekuja hapo amekuja hapa kona do.
Yeah.
Msee amekuja akona do na anakanja fiti sana. Lakini sasa huko ile situation unasema ayuko kidogo, labda ajaribu farming kidogo. Wewe sasa una deal nayo story aje?
Me first of all.
And by the way, hujajiintroduce, jiintroduce tu alafu uniintro.
Okay. So mi kwa majina venye wasee wananijua ni Aki Brayo. Nimekuwa producer for 8 years now. So personally msanii akikam kwa studio for example, najua manzee ako nje vibaya sana. So mi huangalianga one thing, huyu msanii anajituma kiwango gani, anakam studio ya hype ama anakam studio yenyewe anataka hiyo kazi ifanyike. So mi by the way msanii akikam hapo hivi na yenyewe umeona amejaribu hata kama ako nje.
Sasa ni exchange na Mzinga hapa kidogo. Hata kama ako nje ya dirisha.
Hata kama ako manze nje ya dirisha manze ama nje kama chimney manze. So itabidi tu wenyewe nimejaribu kumuokolea mpaka aingie nini, but kuna wenye hukam, for example mi nimesota manze, nimesota ile yangu mbaya, nimekalia dimanga, alafu msanii amejileta yuko talented. So inabidi tunamchocha, tumwekea mauto tu napo anasikia venye hajaisikia. Na si ati na
Kuna mtu ushaifanyia hivyo sahi? Au simtaje?
Si sitamtaja, but unajua ni ile pia unaangalianga mtu amekam studio kudo nini. Mi kusema ukweli pesa siwezi kataa. Lakini ndaikubali in two ways. Ndakwambia ni aje, hata nikupatie beat uende uprako, alafu come tumalizie shughuli. Ama nichukue pesa yako nikurecord venye una record alafu nisiweke tag. So unaona, basi sifanyangi hivyo, niliacha. By the way siku hizi mi hadi by the way nimeirudisha wasee do by the way.
Serious?
Nimerudisha do. Na si kwa ati nilikopoa, juu niliona hii msee ataniharibia jina. Juu kuna wasee wengine ukaming studio wapatie hiyo tag ya BHMG, ya Beastud na Kibrayo. So msee amekam studio juu ya tag, hajakam juu ya ati mboka. So pia unakuwa mjanja unaangalia ni aje.
Unajaribu venye uta associate brand yako na kitu pia na push nini.
Exactly.
Wewe ni noma sana. By the way, so far umerekodi wasanii wangapi na ni akina nani? Some of the good artists wenye ushai produce so far.
Oh, nimerekod Imbogi ya Ethic. Nimerekod akina Kapi, Master VK, Yano Ranking, Rudra.
Shekina Karen, Toxic, Mtiso, watu wa Beasthood kwanza. In fact, acha niseme kwanza kitu. Unasikia wasee wa Beasthood? Manze hasa wamenifungua macho in one year than venye nilikuwa nikiwork solo. Juu nimework na Master Mob manze na nilikuwanga illiterate pande ya biz. Nilikuwa tu production tu production. Ndio maana hata mnijui venye nakaa. Juu manze sijagrow tough skin manze ku handle negativity na all that. But wasee wa Beasthood wamenishow venye naweza operate under hizo circumstances. Yeah.
Unapata, oh, how do you deal with this? Let's say okay, kuna wasanii wenye washapata, wamepata fame pale hivyo nje. And then unapata ile vako amekuja na star.
Yeah, bas.
Anataka tengeneze ki red carpet hapa na mazee tuko ground na get. Anataka treat you hivi special, anaambiwa hey, uko fiti. Unajua kuna wase kama hao.
Kweli.
Au unadealigi naye aje?
So first of all, kuna msanii sitataja, mnamjua, kila mtu anamjua. So manzee ni mtough kiasi. So unajua venye kwa studio kuko na wasee wengi. Alafu yeye akiingia ni ile sijawork naye sana but nimework naye. So wasee wanamuogopa ogopa kiplani, amekuja na ustar, watu wamenyamaza, wanaona wanaingia. Sijui ni kani kuuza uoga ama ni nini. Personally mu feel hivi, mu waambianga wasee wangoje nje. Work na yeye. Juu hiyo inaletanga weird vibes yani. Unapata like so msanii anajulikana, kila msanii anamjua. Alafu hataki kuonesha watu yani mrahisi, ako easily available all that. Hataki kuonesha scarcities whatever, unaona? So mi personally kenye mi do nikinotice kuna hizo vibes, mi sitakangi kuwork na hiyo environment by the way.
Ni toxic kidogo.
Yeah, ni toxic kiasi.
So lyrics haziwezi ingia na toxic hapo.
Hapana. In fact kwanza wasanii kama kina Toxic ni watu sana. But mi venye mufanya nikipata msanii ako na hiyo star, hiyo nyota yake imewaka, mi kenye mufanya ni mu make sure manzee kama ana feel uncomfortable na wasanii wengine, muambia manzee wangoje nje. Wakalie bench kiasi ni manzee na yeye. Yeah.
So far naona kuna a very good artist mwenye na project ushaifanyia nani, Toxic Lyrikali. Right now is one of the biggest stars right now wenye wana prize vibaya sana na wamekubalika na Wakenya. Now how is it working with him during probably a project? Because vile mi okay, I've also brushed shoulders na yeye, msem humble, msem ametulia tulia kidogo. Wewe umemexperience aje?
Mi kwanza mi hata nilishtuka. Like Toxic amesha blow up manze. Juu Toxic alikuwa analetwa na Master Vike. So walikuwa na kamkoma. Hiyo time I don't know, juu Toxic alikuwa na kamingi once alafu anapotea. So I guess alikuwa shule. Sikuwa najua alikuwa chuo. So the guy akikam alikuwa msee mngori. By the way you can tell huyu jamaa alikuwa tu mngori. Alikuwa mngori since day one. Juu Master Vike arolingi na wasee wajitumi. Kama unajua Master Vike poa. Ni msee mtrue sana. So mi kwa kuna Toxic kenye nilirealize ni nilikuwa namchukulia kama wale wasanii wa ghetto tu wa ngori. Lakini sikuwa na expect like ni msanii ata blow up. Hata mimi nilipata kama nyinyi tu. Nilikuja aka blow up niko like ah, msanii hata hizi numbers wapi? Juu ni mwaka na wasanii wote kwa accumulate hizi numbers ni a bit weird. So yeye ni msee humble kulingana na mimi venye namjua. Ni msee humble. Yeye na hiyo mbogi ya Top Boys ni wasee wa humble sana. By the na work ethic, wasee ni wako na work ethics. Mtu asifikirie wanakula rahisi. Ni wasee wamejituma. Ule msanii ameingia kwa mastudio mingi anatoa mboka after mboka after mboka. Hizo by the hizo mangoma zote zenye zime blow up sasa nilikuwa nimesikia sikia zingine back then. So venye zinafanya fiti sasa manze, hata naambia tu Mungu thanks manze. At least kuna msee ametoka kwa dimanga angalau. Yeah.
Maze. So as in what do you do here? Is unafanyaje sasa? As in mtu akitaka kuja kurecord hapa hivi.
Okay.
Rates zenu zinakaaje? Kuna wase wako under sponsorship. Unajua kuna wale wasanii wenye tu wanakuja hapo wanaosha osha hapo hivyo kidogo, wanapiga dust hapo na wakaambia producers, unaona yeye pia nimejituma hapo hivyo, si uniweke ka. Hauna wase kama hao wenye wanakujaga hivyo?
Sa obviously kuna kuanga na hizo challenges pia ya kuna urafiki na biashara. Unajua by the way, if you've not noticed, kama ume notice by the way, kuna mastu mingi zimefunga because ya kumix biz na urafiki. So ni kitu hata mimi sasa najaribu kulearn ni cheki ni aje. Juu msanii akikam studio, first of all unaangalianga ni msanii ametoka wapi. So kuna wasanii rates ziko juu, kuna wengine rates ni affordable. Plus mtu akikam na beat yake pia inakuwa bit cheaper than nikimundia from scratch. So ina depend venye msanii amejipackage, hivyo ndo pia mimi ndamchukulia.
Kwa hivyo mtu hawezi kuja hapo na maunga hapo na sukari aseme producer yenyewe endo kapike sembe na ukunywe chai niangushie hata mawantu.
Kwa sababu unajua saizi economy saizi ni tough. Na mayouths wengi wenye probably wanakam up wako na talent hawezi kulipa maybe hata hiyo thao 3 ama thao 2.
Ni tough.
How do you deal with that? No, msee ako na talent.
Okay, mi niko privileged kukuwa na wasee wa Beasthood. Mi before hata ni work na msanii, mi huenda naongelesha chair kando ama hawa wasee wenye wako huku hivi wote tu. Naenda nauliza, "Hey, ni aje, unaonaje huyu msanii amekam hivi? Tunaweza mpatia recording deal. Package tu yake kulingana na venye amejitetea." Juu most of the time unapatanga like kuna msanii anakujanga hapa hivi, by the way, anaweza toboka hata chwani ngoma moja. Na kuna mtu mwingine manzee anasema, "Manzee, nifanyeni ile bei ya mwananchi, mkulima mdogo." So plus unaona studio iko Far East, unacheki? So unapatanga you'll deal with them according to how they've packaged themselves. Unapata msee akikuja hapa hivi anataka ngoma imekuwa magitaa, imekuwa ma instruments zingine za kuhaya msee wa kando. Itabidi rates zipande juu kiasi.
Bana.
Yeah.
Artist mgani ungependa labda kuwork naye kama unge given a chance, maybe somebody who is out there big, doing it big?
Msanii.
Yeah. Tumuite saizi akuje angushe mistari ya hapa bana. Na unajua by the way, mangoma ziko hatari kwa ground.
Kuna
Mimi nishaona ma studio zenye wamesuka wameweka mpaka massage chairs. Umekaa tu hapo na masajiwa tu.
So
Lakini nani unaweza penda kuwork naye?
ni kadhaa, si mmoja. Naweza sema tu watano.
Ah, mmoja tu, mmoja tu.
Mmoja tu, Jua Kali.
Jua Kali.
Yeah.
Why Jua Kali?
Mi huyu msee ndio amekuanga, mi naonanga ndio the greatest artist huku Kenya. Mi like nakuanga nimerank Jua Kali kuliko wasanii kaa wote. Alafu hao wengine.
But Jua Kali si some kind of nini, what do you call it? Ni kama veteran kwa nini, kwa usanii.
Ni veteran, but mi personally venye yeye alikuwa na roga ndio ilifanyanga nikabambika na hata the kapuka thing. Hiyo kapuka, gengetone, arbantone, ni nini. Jua Kali alikuwa amenibamba sana. Na sana naona sahii pia niliona sijui siku gani alikuwa msick sijui. So mazee pia mimi nikafeel yenyewe si fiti, but nimekuwa nikilook up to Jua Kali. But apart from yeye, msanii yote tu mwenye
Hawa ni ma pioneers by the way.
Mi na work na wasee wote.
Lakini wako wengi. Okay, 5 years from now ungependa kuwa wapi?
Ningependa sana kukuwa like muziki yetu inasikizwa sana outside Africa na other nations like South Africa na nini na Nigeria. Mi kwanza nataka ni penetrate hadi Nigeria na TZ.
Niger.
Because nimekuwa nikiuza beats for a long time. Before hata mnijue nilikuwa nauzanga ma beats. Nilikuwa nauzia wa Puerto Rico. But then in fact hao ndo walifanya nianze kufanya production.
Wacha.
Yeah. So because mi nikianza kuunda kujenga ma beats, nilikuwa najenga kwa nyumba ya mokoro tu, masista zangu wananiambia, "Manzee, wewe hakuna venye unaweza. Hizi ni masufuria unagonganisha hapa hivi na masijui nini na sound ufala. Wewe enda ufanye kazi, acha ujinga." So the first time I made a sale and I made sales huko Puerto Rico, these people are loyal, they support people by the Sasa kumaka aseme, "Eh, huyu producer ni mnoma," wana buy beats. So ndo nikaona, if so wana buy beats, nianze kuproduce. Nianze kurecord wasee juu sikuwa na recording wasee kitambo. So pole pole nikaanza kutamak tu na natafuta tu ma studio, naona kama wanaweza ni absorb pole pole.
So saizi how many so far, how much do you sell at one beat?
Okay, mimi niko a bit cheaper, ni $50. Kuna wasee wanauza 100, but niliona ni 50 juu unajua ukiuzia huko nje 50 wanaona ni kama wamekugonga. But Eh, uishe.
Unafeel akiuishe?
Lakini mi on my side manzee, mi natoka Kayole.
Bana.
$50 si pesa mingi.
Unaweza ulipa hapo rent hapo, si ndio?
$50. Jo, umelipa rent iko.
Mazee sana wanafaa support. So nini studio yenu exactly iko location gani? Msi kama labda nataka kama hapa hivi mtengeneze kitu. And by the way, unaweza utatusampulia some of your beats or maybe hata usitusampulie, unaweza tu direct towards nini platform yako inaitwaje?
Okay. Sawa. Sawa.
Juu tunaweza iweka kwa nini yetu hapo kidogo.
So apparently mkitaka kufika East ya Beasthood mna come Step 1 Kayole. Iko between Kayole na Koma. So yeah. Na mkitaka mashughuli pale mtapata ma beats ni nini. Nilikuanga na channel inaitwa Kibrayo Beats, but nimeiachana nayo. Sasa ina focus sana na Beasthood. So tutakuwa tukidrop ma beats kwa Beasthood Music Group. Iko na hiyo category ya ma beats na projects za wasanii tunataka kuwork nao. Alafu tena kuna channel ya Beasthood pia.
Bana.
Yeah.
This guy is doing an amazing job. Unajua saa zingine unaweza kupata ati hizi ma studio zenye ziko Malawi, sijui Makaren, sijui mawapi pali Kuna mpaka swimming pool ndani ya studio. Unaweza dhani saa zingine hizo ndio kusema, lakini unapata ground juu wasee wanafunga vitu hatari hatari.
Manze.
Na ndio unapata big artists kama kina Mejja bado juu na trace tu bado magrassroots, unapata Mejja ameingia hapo King Fizo, unapata hata kina Obinna saa zingine unaona ameingia ground.
Bana, manze. Bana.
So ni testimony nyingine hatari sana.
Yeah.
Umeshare hapo hivyo, at least unajua umeshikilia wasee wengi mazee. Kina Shekina, umeshikilia kina Toxic.
Bana.
That is like more than one.
Ah, acha ni sikuwashikilia, nilianza kuwork nao early on.
Eh? Eh.
Sahii wame grow wings na ni poa msee ana grow. Juu hadi nikiwa kina Toxic na Shekina pia na akina Kapi pia ilikuwanga, yes, walikuwanga na hiyo star, yes, but mimi nilikuwa naona yenyewe ni wasee wa ngori hiyo design. Na the fact that wamefika pale wamefika saizi, by the way mimi huboeka sana nikisikia mtu akisema ati wanakula rahisi. Akina Kapi wanajituma, akina Master Vicky wanajituma, akina Toxic. Manze hasa wanajituma ile like fiti kabisa. So itakuwa manze itakuwa fiti nikisikia msee akisema ati wanakula rahisi. Ah, hapana.
Watu waheshimu art.
Hata waheshimu art manze. Yeah.
Eh, maze. Wazi. Sasa sijui kama tu watu waanguke anguke. Tupatie beat moja hapo hatari yenye utatunyorosha na kicopyright hapo.
Sawa.
Na Mungu atakubariki.
Sawa.
Hallelujah. Haya, sasa tutaseti pale kwa kinini. Acha ni seti hapo hivyo nini microphone hapo. Na utapatia wasee beat moja hapo hivyo hatari, wasee waroge. Wakuenda aende. Wakuanguka ndio microphone hapo tumefanya modification. Ama tuweke nini hiyo nini here. Tuweke hiyo nini?
Sawa.
Eh? Iko sawa hivyo. Sasa hiyo tuweke kwa speaker.
Juu obvious.
Msanii.
Huko na waka nyumbani nimeweka karibu na fan. Lakini unajua ma studios zote unapataga lazima kuna joto.
Pop ako.
Juu ya acoustic.
Oh.
Haya, sasa watu wasiogope microphone.
Kandesa. Anaweza anza tu.
Msanii usijaribu kuogopa microphone tafadhali.
Karibie, karibie.
Karibia. Unafanya introduction hapo hivyo.
Kuna solar panel.
Ama tuweke microphone aje hivyo unampata fit.
Hivyo unanicapture fiti. Mimi naitwa Ndesa kwa platform zote. AKA Chair, Chair wa Beastud. Beastud 1960 kwa platform zote. Tufollow, cheki shughuli tunafanyanga. Kabla nikupe mic check 1 2 kidogo tu hapo.
Ah, situwe basi.
Ni Ndesa, niko powered kabla za ever ready. Cheki, big up Kipawa juu ya kutu empower. Yo, at the age of 12 nilikuwa pedi, 13 nika master tactics za utapeli, 14 nikavuta form nikakuwa tegi, form nikuwa pona round kuingiza daily, 15 ghetto youth akona do za kuspendi, kuna form dungia sheri shi na akina Wendi, 16 ndo mabeshte wakaanza kudedi, 17 wakanigwara wakanizamisha neti, same msupa wangu wakabona baby, 18 still lock kwa hiyo penitentiary, 19 niko free kwa street nikameka entry, nipate na mashunzi tukispend videadly, 20 niko most wanted na mavedi, na siko solo on my back na jeshi, Kayole ndio mtaa na popote misi endi, slogan huku ni ujinga ndio hautupendi, form ni kuspread love daily nikaa ukedi. Yeah, cheki juu Kenya unataka ndo utapata, we zidi kukazana, piga dua, sema santa, bonga na Maulana chini ya jua tu ni usanta, but life ni kujipanga, sharpen skills kama panga, and everything unafanya sikuseng'enga, kunyanya, kukata na kuchana, opportunities ni equal whether boy ama msichana, heshimu wazazi pia kuavoid laana, punguza lawama alafu humble kama, yeah, humble kama rana, yeah. Ati maintain pace kama rana, kuprove unawezana. Wow, cheki. Yeah, maintain pace kama rana, kuprove unawezana, utajiona kwa hizo journals. Januo, ijanis kwanza jana na januo, iganji ndo reason tuwezi achana toka zama, wamekuwa wakipanga njama, form zao tukadiscover, tukawaacha anda mvunguni mwa kitanda, ndo maana sahi tuko kwa kila covers, full on nikae exposed undercover. Yo, exposed undercover, na hapa form niku puff puff pass, ukinyongo we pitisha.
Ni mashash aroma inachachisha, mwakisha naziakisha, hakuna kubahatisha, na Charles Koignadi case zigi zikiisha. Tuko wawili zimewaka vitu ine, macho nyanya jo nadai macho ine, na ukiingia labda useti ingine. Tuko na stoko juu tulishika kilo 4, tuko wawili zimewaka vitu ine, macho nyanya jo nadai macho ine, na ukiingia labda useti ingine. Tuko na stoko tulishika kilo 4, si tafadhali hakuna cha pengine. Tuko ai sana hapa wezi tuweka chini, design ya Sizzla tuko chilling in Chile. Yeah. Beastud 1960 Ndesa kwa kila platform, usisahau kusubscribe. Okay.
Kali, kali, kali yo. Ha. Yeah. Usi ndo ule kijana mwenye niliwaambia apendangi long na keep it all short. Sinajua napendanga vitu zinakamigi all that smooth and all. Yeah, narudi tena, sinajua kama kawa kama dawa, hivi ndo vitu si ufanya. Leo tuko na kipawa in the building hapa, wasejo wako na kipawa, yani wamejaza hiyo power, full energy, full blown. Sinajua tunarudi kama vile Ndesa amesema, expose undercover, chini ya maji. Wamekuwa kishindangwa, tumekuanga wapi? Lakini siku hizi ndo tunawaambia sisi ndo wanatusoma kwa hizi madibaji, wanaulizanga maswali hani kina nani, vijana wametoka wapi? 1960 ndio tuna represent, you know already. Ya Kibrayo ndio ako on the ones and twos, vile anazipress unasikia DJ. Producer, I'm sorry, alisema apende kuitwa DJ, ye narudi tena, hata lights zikidunda bado still tuna freestyles, unajua huku moto zimewaka man. Yeah, wako pande gani? Sisi tuko pande hizi kila siku, si unajua hii kazi hata hitaji tizi, juu tumekuwa tukijituma toka zile enzi, ever busy. Si unajua signal hapa ukigonga ndio ipatikani, tuko zile sehemu fulani zenye walisema hatuwezi fika, si unajua niko na kina nani, jeshi ni yangu ndani, tuko hapa kama kawa representing 19 to the blood clot 60 Beastud ndani kama kawa kama dawa mti sauce, unajua kila bami na wapa wanasema yeah, narudi tena yeah, kama kawa kama dawa, si unajua vitu tufanya yeah, ha. Cheki, tuko kwa giza na bado tuna imani, tumebaki mtu 10 na tulianza tukiwa 30. Mabeste wengine wamekuwa madui wa 30, waliacha foundation site na kama bati, jasho damu bidii nao ni ganjwa na tamani, ukimesa kuna nafasi ndani, team iko busy, wateja wapatikani, sako ni gani, Forward Prime ama kani 876 haina watuma ni neve, still nasubiri na ngoja hour 11 11th hour, mikono wananawa, kuna wasiwasi, meka amesema sawa, hiyo sign ilikam na masign already tukomboka, kata sim tupo site, east mpaka west, hakuna kuchoose side, simu iko airplane mode na catch flight, mi ni danger shinda tanka ya petroli, kama ni mbaya mbaya wacha iwe ngori, mtiso ukipenda nite pontiff, nikijam kuvunja magoti, nina ami ya Daudi wia kwenga de magoliath, Beastud sini maworia, tunavuka na mabaria, vunja mifupa pamoja na machupa, achua in pieces ama na mastitches, bila katapila bado na wachimba mateke wanavimba ndani ya jungle, mi ndo na winda, mi ningirimba, fuck maluza, mi uhang na mawina, mi ni kila wezi nimaliza hata umeze pain killer, true to the game, kadenge na mpira, ingekuwa movie hii ingekuwa thriller. Yeah, kama kawa kama das, najua Mtiso representing Beastud 1960. Yeah, follow kwa hizo platform, Beastud, be everything and stay true. Yeah.
Yeah. Pandishe mic, lazima ipande. Ama haitasikika. Yeah. Chalnade, Chalnade. Check it. Check it. Is vipi siku mingi sijafanya hii kitu, ndovu oriji, zingine ni mamwitu, jichoche una ball tukumezeshe pitu, rafiki wa nini na mara mingi mitu. Yeah, Akibraye biti na bang kubeng, niko soba na inanipandisha vela kuber, na bonga mbaya mbele umati mini Murkomen. Skiza buzz leo lazima mtamer kumer. Cheki. Woo. Yeah. Cheki. Odile Dice is the name. Cheki. Na speed anthrax, mini Mad Max, future bright car screens za IMAX. Leo napiga deal na onye ranks wanyeti man wanipiti man sinanga piti man photophobic sozi choma picha kuna mara pao na daini machicha mindo principal so who's the leader niko principal niko na motisha 1960 ndo nawakilisha flow ni mingi wezi badilisha got moto kamna hii ni thriller.
Hey.
Yeah. Check it. Check it. Yeah. Wanajifanya tough castone na wako so cold. I'm breaking them na punch mithili ya stone cold. Got a huge camouflage, I'm the stronghold. Musically mini James Code I got a strong bond. I guess ujana ni moshi ndo mi navuta ngwai. Wakilegalize moshi tala mpaka Ruai. Na malalezo wamevisha na tatu kwa thai. Na wamadakasha ni kwa hope tazirai. Check it. Woo. Yeah. Na wapeleka mbio kama baiskeli imeibiwa. Kama maisha ni mtihani hata mwalimu ni mtainiwa. Na hii ndio ile crew hatutambui kujaribiwa. Eastlando kila mtu ni mtarajiwa. Na this side title deed tuki
Landa kila mtu mheshimiwa mtarajiwa.
Yeah. Odile Dice manze. Beasthood 1960.
Siku zote.
Kwento nashikisha.
Yeah. Yeah. 2.0 BHMG 1960 Yobra Kipawa. Hey. Yeah. Wanashindwa na mekitaje kwa hii upuzi, niko na skando kaka kuzi, lifestyle Q kauzi. I've been doing this shit si kwanza juzi, nigga you a newbie, jueni boy wa juzi, na speed kama uzi na mistari za ujuzi, nazitoka kwa hii beat design ya boogie, the boy with the hoodie, rare gem kama ruby, throw shade vile unataka but ni kwako zitarudi. 24 na kuanga faded kushinda busi, tamu kagudigudi, mi wasinyanyi gushi kila icon hubonga vitu na live na reflect vitu na face juu niko kioo kwa jamii, maparasite niwagopa kuwa host, ikifika niko toast kama Casper wana ghost, blessings zako zikiwa most kama wana ghost, if you help me get the bread kwa high table tuta toast, na saka miti aim ni kujaza pori, hakuna sorry, wanyama huku ni ngori, nina ndovu ngiri zuiko lodi nago ape shit Buddha, sina time ya kuwori, hii ni Calvo Mapesa na Bobby Mistari outcast, na bado mimi starring, yeah, na bado mimi kwani starring, cheki cheki, hey, kama kuna pressure na umesota itakuwa ni double ukiosa, haijalishi kama life imekukalia shinda pocha, huku ghetto tumezoea kulive life ya kukosa, kuna time nilifeel ka maisha yangu ni makosa, yeah, maisha yangu ni makosa, cheki cheki, hey, nasikia fiti, kila kitu nasikia fiti, flow ni fiti, jo ni kidunda ni mazishi. Juzi nilikamjona tikiti maji, lakini jo hii flow jo no flow jo kama maji. Sini wale wasee tutambui kuambiwa, sini wale wasee jo tunafanyanga vitu zenye tunaweza waambia, si ndio tumewaambia. Bombo. BHMG 2.0. If you know now you know.
Kabisa.
Kipawa in the house, BHMG Records. 1960.
Kabisa.
Jan Worcester. Ulisema Jan wo. Yo yo. Roughneck the name aka Sparky BESTHOOD 1960, si unajua KAYO to the LE. Yeah? State ya mentality ndio inafanya umse akule ndole. Psycho after analysis no state iko mena grounds iko solid iko proven na shakorof kuze stupid wakidhani Cupid I got no love in this just chuki. Yeah, genetic ya click clack phobia flashing lights blood to feedback chest lung doctors they bring back. In fact not this track kwa street badula na sura decapitate kichwa pura ladha ya chumvi uma sak pussy face lumi mali ya kuma analikas ni batty boy anafstita amegeuzwa tai saksaki yours naweza keep that for woman with a thick fat ni thick dark bila blue pill keja na mat My friend nikana tafuta blueprint. Back to my ways Putin. Vladimir, kila bullet iko assigned to assassinate, so who him hana fear. Mi na gear na life yako ita interfere. To be sincere, sincere ni makali only ako over there kutafuta chesa akunywe beer. You take it as it is. Gun smoke in the air na splatter kitu kila na brain fragments in the cab na guards ziko over there. The friend ain't so lucky too. Sikumspell kwa death by association. Singebea kusikia rumors of revenge mambo ya watoto chekechea. Haha. My friend unacheka there nini? 1960 unajua Sedema Punk, Mia di Punk Terminator Sparky. Well, Sedema Punk, Mia di Punk Terminator. If I trashing you are one fear need me a ficator. Not tolerate hatred or a swallow them whole, cause I must them a fi be the creator. Trendsetter, that me the can never get better. Walk around in a mishuska step a meter. One bag a long talkie do it ever added. One bag of long talking do it ever like the litter hotter than the pepper cooking at the pot, the thing they bitter. If I rhyme, be to the physical, thicker than the blood I run. When me a fi pull the trigger figure out to let daddy boy smarter and him slicker. If a boy this me wanajipata kwenye shida iza, that's not a word unaweza pata kwenye himta Islands. We got we own and we na each trigger finger. Yeah. Wacha ni stick on that line kidogo, si ndio? Cha stick on that line kidogo. Aya. When me rise matic, same way me do the dopey them. Send the dog them with the eagle them to get the puppy brain. The car pack, the Glocks pack, pussy mar up on the lane. And him got the hang up on a fence, pussy wall violate. And the we make a man, the only end the meter, the whole point with I sketch. When the higher step, I no baby step, make the kid them belch. Boy try, but no team crap, bunny bring a stretch. Shot never did pass him. Badness them pursue, so me did have to class him. If you in a the club and you gone in a the car, don't try bag a sin. Me will boss it right here. Turn to red them white gear. Taxi driver shift gear. Turn him chilling to fear. Watch while the doctor. My friend, man. Up next the name aka Sparky 196.
Sisi ndio wale wale, sisi ndio wale wale, sisi ndio wale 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 wale. Wabaya tunanga ubaya, but tukicross kitunda kufanya ni mbaya. Sisi ndio wale wale, sisi ndio wale wale, sisi ndio wale wale, sisi ndio wale wale. Wabaya tunanga ubaya, but tukicross kitunda kufanya ni mbaya. Power, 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 power.
Acha ibounce tu. Mbona unarudisha? Nimesema uache ibounce. Hata kaa nimestumble, haimaanishi nimefumble. Wacha ni get my shit together kama piece ya paper ina crumble. Kiasi tu. Yeah. Padrelina Janu, Pope Gina Skiapa, Pontifel Chapo na Double Edge, but my kiak pa mbona hivyo zinakataa kutoka? Yo, Padrelina Janu, Pope Gina Skiapa, Pontifel Chapo na Double Edge, but Makia Papa, El Chapo na Bushmaster, Scope na Kaya Sniper, Catalyst na Reaction, tunakuja mpaka na Slasher, Rada ni gani na Sound Car, Rahidi gani, Mebo 6 na Ice.
Unashata watu. Masimba, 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 Masimba Kayole.
Masimba Kayole, Masimba Kayole.
Please bana. Utakosaje kuenda
Ai, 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 ai. Tuko Kayole, si ndio?
Tuko mtaani bana.
Aya. Aya, aya, twende. Niko stage ya kwanza, Sahara na Matimba ni masimba. Hata napata pata utanipata. Soe au Rasta, Nyando na Kioi, Prime Rose Maria na Sabasaba. Kwa chief nikikupata we ni fala. Buda, buda hapa. Hapo iko sawa.
Cheki, yeah. Ni Ndesa,
Nirudi tena.
Bistro kama kawa bado tunawajibika. Wana Isisondo mtaa tunawakilisha, tumeivisha kisanaa, cheki vile tunawashika. Kani legacy already tushaandikisha, tukishika mic Ni kuwaibisha ndo wajue wako ndogo na waache kujitisha. Tuko fast lane kwa traka David Rudisha, juu sina success tushafunga pingu za maisha. Fake rappers amnitishi tishi na manga wa super wenyu daily ni kama dishi, ndio maana wakinicheki wo behave so fishy, cause I got the recipe, mi ndio mpishi though. Kila kona wanadai ni kwa kila kona wanaleta ubishi, wakiwish mi ni dedi na tenzao mazishi. Kubit si rahisi, itabidi wametu joints. Unajua hii ni masaa ya kuwasha joint na ni 420, una get your point. Yeah, cheki na walaza futi 6 kwa mchanga ka Undertaker. Unaweza nita pirate juu ile design na wateka warazi na mafala na wapea mambeteka juu na mbogia magripa na waseba ujitepa. Ukinicheki itabidi umetengeza karada, ukipatana niko sure au utapenda. Mi utembea na ile kitu sound kadrab za benga, juu mi na maki yangu si roll bega kwa bega ka madha na kuteta bakuli na bega askari na ndenga ama wala na ketepa. So rusha ka unaweza chunga kudedi ukicheza, we ni blame ukipoteza, juu ni game ka meda. Niite head chef juu mi roll na mwiko, reason wakiniona wote utoka tu kijiko, na kani kumake toast mi usetio mbidho juu biz mi ufanya mingi zikuwa illegal. Wengi wao ni vipofu wananionea kijicho, all of a sudden niko top na fly kama eagle, nikipita area zao wana swallow their eagle. Hizi ni blessing.
Hakuna hivyo.
Kipawa.
Hivyo hivyo.
Chalnade, chalnade.
Ni jioni Konbawa.
Yeah. Oya ni beast oh this warazi wita maponyi hashinda jeva wanyonyi kulka wabaya mtoni jouliza boni keja male brayo na boni juata odhile dai sana jua mafala watuoni niko rada ya warazi niko rada ya ma kimziki mimi ni mzazi na wa
Piga mkopo.
Hey. Yeah, cheki. Yeah, Spaki amesema ni kumoto man. Yeah, sindo wale tutawatuliza man. Yeah, unanicheki mi nakucheki, wa unacheki kuna vitu fulani zenye wa unacheki. Niko kwako mi nimesha check in. Msupa wako jana alinicall ati Dice nimekumiss, ulikuwa wapi juzi? Yeah. Nilikuwa tu najua ni upuzi kwa sababu anapenda hii shughuli. Alikuwa juzi alinitumia nude. Alinitumia nude, nilikuwa najua ako sure ndakamna kishua, alafu nikaitoa nikatoa kitu ya kishua, alafu nikamuingizia hiyo place kishua, na kuambia alisikia utamu ya kishua kwa sababu mi najijua. Sahi nasikia amechora tattoo ya face yangu, ukimkula backshot unajiona.
Backshot unaona jina yangu ni
Hey, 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 hey. Bana, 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 bana. Yeah. Aha. Check it. Anasema anapenda macho zangu ziko red, anadai na sound sexy nikidai niko base mtiso kwenye track love leo ndio case. Hey, Dr. Love see me, but nikicheki hali I'm all she need na satisfy kila need whether be sexually I'm a bad boy for real. Sasa tuko hood, anadai mabeste zangu saa zingine wako rude, picha wanachoma wakiwa ma blue moon afternoon na nice juu widiko kwa room na mi niko kwa booth nikideni yeye tu. Adope greatness Guinness, unajua ninakuwaga my beer. Ha. Yeah, okay, cheki. Aha. Mara mingi tunarudingi kwa track, tunatokanga tukienda tukirudi, tunajua tukishasikianga beat ikigonga BPM tunakuanga yeah, damu shachemka, tuko there kuspit hiyo knowledge on the mic. Walisema hatuwezi fika mahali tuko sasa, tunajua tunawaambia we are enjoying the sight, beautiful sights, beautiful times. Tumekuwa na my guys along the line, wengine wamekam wakizidi, but still tuko kwa hii kipindi bado still tunafanya vile inafaa every day, unajua inabidi Yeah, no turning back. Nawambia mbele ndo tuna move. Masoja wako ready, tunajua tunakuaga tukimake them silent moves yo, lakini bado the moves ziko loud juu washasikianga Kibrayo kwa matag za mangoma out there, na tunajua BHMG record we still out here, yeah, kufanya hii shughuli. Alafu wasanii tuliwaitanga Cypher mkabonya, sai tunarudi tena, si unajua kama kawa mnaweza kam tena ya Kibrayo, unajua kikufinyia track na kuanga like yo, unaweza spit vitu unadai zenye zinatoka kwa ngoro bro, yeah, ha, hatubagui either day mama nani kamfanya shughuli, si unajua hii mziki mali imetutoa ni faa sana, yeah, itabidi wametambua kama kawa kama dawa mti so ndani tena ndani ya kipawa ama ni kipawa iko ndani. Yeah, either way, si unajua tu all about the money, kasi ganji tunaifanya juu tunaipenda, tunaifanya from the heart yani. Yeah, nimekuwa na jeshi yangu tangu zile enzi bana, still bado tunafanya hii shughuli, tunakazana na bado wanadai tukistep in kwa mic tunakaa sana. Yeah, hizo ndio vitu si ufanya, zisipofanywa na sisi kwani nani atazifanya? Tunajua, yeah, kama kawa kama dawa mziki tu shapagawa nayo. Yeah, first love tunajua ni mziki, kani beat najua ndani tunaibeat vile inafaa, yani ikitoka jikoni na kuwa hiyo ni hit ama vipi? Tunajua ma freestyles na kujanga hiyo design, yeah, kama kawa kama dawa mti so representing 19 to the blood classic so.
Shika, shika, shika hapo. Acha nirudi mara moja ya mwisho. Mara moja ya mwisho.
Ya mwisho na itaisha.
Yeah. Akibrayo hakuna mtu amekupatia props.
Ai, mpea.
Wamenipatia. Amizi.
Ule msee mwenye anashoot vida pia hakuna mtu amekupatia props. Kazi fiti.
Mpatie.
Ukimwona behind the camera unaweza sema anameremeta. But wacha nirudi sasa. EP9 kwa Blastream na feel plap. EP9 kwa Blastream. EP9 kwa Blastream na feel perplexed. No stress nikikutoa matumbo mbele ya audience. Hakuna justice ni just us. Snap my finger that fast. Hawezi elop the past na blast na just cast. Platelets na plasma plus elasto plus on stop nothing. 5 ukiongeza moja unajua nini na kungoja Roger. This nigga dead ilikuwa shot to the head. Ali negotiate so hakuna kunegotiate. Hii shit's negotiable. Haikuwa social call neither. Na breathe fire after nimewa ka rifa na mark Kamilan sniper rifle rinlang mark target ni dead target remove them from this land headshot chill spot imegeuka dead zone crime scene yellow tape then I'm on my merry way Mary Jane na incel na Excel madness. Oh, asubuhi nikiamka na daikimedi pate Riverside bone ndio pedi puff pass puff pass watu washakuwa galezi tushambiwa mara mengi tatu drive crazy lakini lazima kumeditate juu ya mapeni vile ntakula ntalala na nisiwe na madeni. Kuamka asubuhi manishi utalala jioni lazima ujichunge juu kila siku tuko mbioni kutafuta hizi pesa na sizioni kuwa na saving accounts jafikisha milioni kuapply strategy kwa life na bado siponi kutoa ideas lakini tuliambiwa tukukula sinia moja taumia.
Hiyo ni maoni.
Mtu ana kitambi na bado anakupangia vile mali jo atakuibia na kwambia wizi wa kalamu porojo na kanga na mada hiyo ndio mada life na drain after shingo mefunga na kamba Russian roulette acha brain na ooze behavior uncouth niko in a rude mood I always run smooth and if it's up to you pussy sitabidi nimejump to conclusion maifanya my mission to get you dead and buried in a hurry ati umejiami akina Tom Dick and Harry.
Ametimia.
Yeah. Kama kawa RUFNEK XIII SPARKY KAYO to the LE BESTHOOD 1960 ndani ya nyumba, si unajua. Brayo, hiyo beat fanya ile kitu.
Mazee.
Unatufanyia haki.
Bado haijaisha.
Bado haijaisha. Naweza amua kuicheza live.
Like 2 minutes.
Bado 2 minutes.
Like Boito, karibu tuingie
Twende.
Tuna go back in, back breaker, back bender. Muulize kai story anaweza enda. Alikuwa na diet Avatar the last ya bender.
Yeah. What? Yo, hey, check. Ai, nazisaka mpaka grave shift, wananiita undertaker. Mafala kuwazika na waspoan kuwateka. This is epidemic already, washapata pressure. Wanadhani wata catch up, tunawachua kihema. Juu obviously bitch ndo mechapa kutema. Wako so sleeping na ni majoka, no comedian. Verse na roll kwa dice, so kilimebaki tu ni mbwenya. Beast dinji kubwa tunawashiftia magia. Wengine wako nyuma juu nikawa walihop ngamia. Hakuna stories za beat spot, hakuna juu kifika ni kuzidiwa buda, hao ndio wanashikilia bonga mbaya fanya bombo clat. Tunaweza ingia hata na freestyle hapo, hata tutambui, si unajuanga sisi ni wale wasee. Nasikia fiti jo, nimerudi round ya pili. 2.0 ni ule mse jo, si unajuanga si bagwangi round 2. Si unajuanga tunakaa mingi round 1, round 2, 1 2 triangle X tuna score. Si unajuanga jo, sisi ni wale wasee jo, tunaingianga jo kwa bar bila kuchafua koo. Si unajuanga.